Shida ya hii nchi wakati huu ni shida moja tu, William Samoei Ruto. Hakuna shida ingine, na ni kwa sababu amekataa kuwa Daudi wa muda huu. Aliingia akisema yeye ni Daudi ya mahasla, yeye ni Daudi ya wanyonge, lakini amebadilika, amekuwa mtu mwingine. Ile deni ambao tuko nayo kwa hii nchi ndio inatumaliza. Ukiamuka asubuhi unalipa deni ambao haijakuja kufanya kazi hapa. Na William Samoei Ruto anaendelea kukopa kwa shilingi 10, 7 inaenda kulipa madeni. 10 ni pesa zenu za ushuru. Atarudi tu hapa hapa achukue zingine. Hapa Kiambu aulize, hawa ndio waliweka yeye huku, kweli ama si kweli? Hapa Kiambu ni milioni 1 kura hapa ambao walimpatia. Watu wa Central Kenya ndio mliweka yeye hapo. Ni kweli ama si kweli? Hii ni serikali yenu, alafu mnabadilika. Ushuru ya Kenya ni nani analipa ushuru? Si ni nyinyi? Zaidi ya kila mtu ni nyinyi. Sasa ushuru inapanda ama inapunguza? Kweli, sema kweli, inapanda ama inapunguzwa? Yaani unaumia baada ya hiyo kura, mnaumia zaidi. Na wakija hapa unawapigia kwa makofi, mnawapigia makofi. Uchungu ni mingi, unawapigia makofi. I am sorry. William Samoei Ruto, no more. Wakati nilikuwa Kiambu, niliambia watu huku in January, nimempatia miezi 3. Mwezi mmoja umepita, tuko Februari, Machi inakaribia. Kama hii gharama ya maisha haikuji chini, watakuja kujua sisi Aprili. Aprili si ni karibu hapa? Watakuja kujua sisi in April. Na najua mimi si mtu wa kuongea. Mimi ni mtu wa action. Mtu wa action. In April this year, kama maisha yanaendelea namna hii, mambo yatabadilika.